Nazungumza kama yupo, sio anafanya fanya vitu gani kama maana kuna watu huwa wanakuwa hapo kwa sababu wanasema hakujaliwa sana, hakuwa anamjali mama yake ama baba yake hakuwa anamjali, ama baba yake mchawi ama mama yake mchawi. Baada ya hapo hata akiwa mgonjwa hata yani ashughuliki. Nataka nikwambie, utatafuta laana ambayo huijui mwisho wake, hujui password wapi, piga hii piga hii, itoe, kumbe shida hii. Kama kuna vitu ulifanya, mama alikuwa hai, baba alikuwa hai, ulifanya vyovyote, omba toba, mtu wa Mungu. Kuna hatari kubwa kuwadharau wazazi wako, hata kama yupo namna gani. Usije ukamtenga mzazi wako, unatafuta laana. Unapomheshimu baba yako na mama yako, unapata siku nyingi, yaani unapata baraka nyingi za kuishi hapa duniani katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako. Unapomheshimu hata kama ni mchawi, Mungu anaangalia utaratibu wa kiroho, ni upendo. Umempenda kimwili, kiroho anakuja unapiga kiroho, kimwili akija unampenda. Unapofanya hivyo, hata kama ni kufunga namna gani, kifungo chake kitakatika, maana wewe umechukua password ya kiroho ya kuendana nayo namna hiyo. Ukianza kuchukia utakaa na hivyo vifungo mpaka mwisho. Kama niliyopunga mkono hivi, hii kengele, maana nimeona umenyamaza muda mwingi. Usilie mama, Mungu anakusaidia leo, anakusaidia leo. Ukiona neno la Mungu limekuja, lina namna linataka nikutoe wewe mahali ulipo. Kuna namna nataka kutoe kwenye kifungo ulichokuwa nacho. Baba ubarikiwe sana sana sana. Kuna namna Mungu anataka kufungue. Shikeni sana haya, usije mkajifariji unampenda Bwana Yesu, lakini watu wa nyumbani kwako mlishafarakana, mlishachukizana nazo muda mwingi. Ukisema nampenda Bwana Yesu, kuko wapi kumpenda Bwana Yesu kama usipowasamehe watu wa nyumbani kwako, baba yako, mama yako, ndugu zako? Samehe watu kwanza, alafu mpende Mungu. Nawezaje kumpenda Mungu lakini hao unaowaona huwapendi, unawachukia?